In the box.
Yo, what's up, what's up? It's your boy, the international DJ from CLOUDS FM, Clouds FM, the number one international DJ. Yes, unaangalia FJTV. Subscribe kwenye channel yako ya YouTube, utapata my exclusive news yote yani. Usikose. Ciao. DJ D-OMMY. J.
Mungu mwema, Mungu mkubwa, jitihada ndo kila kitu katika jambo lolote lile ambalo unalifanya. Iwe unauza mahindi, uwe unasoma, bila jitihada huwezi kufika popote pale. Nje ya boxi tunavifunua vilivyo ndani ya box, tunaviweka nje. Maana Pasco Kadushi PK Shalom ndo majina yangu hayo. Niko na my brother, kitambo kidogo hatujai kuonana, lakini Mungu mwema.
Mungu mwema, tumeonana tena leo.
Bwana we, niko na ndugu yangu, watu wanakufahamu kwa jina la almaarufu kama D-OMMY.
Naam.
Majina yako halisi wa nani vile?
Naitwa David Omari.
David Omari.
Yeah.
D-OMMY official umeanza kuitumia lini?
D-OMMY official nimeanza kuitumia I think mwaka 2007 hivi. Yeah. 2007 kitu fulani, yeah.
Okay, safari yako ambayo umeanza nayo ya DJ kidogo ili watu kuamini kwenye DJ kwamba ni platform pia mtu kuwa maarufu na kuingiza fedha na kuendesha maisha, kidogo inakuwa ni challenge, changamoto, ama muaminiki pia, mnaaminika nyinyi ni wauni zaidi.
Hiyo ipo na mi kwangu mimi ilianzia kwanza kwenye ngazi ya familia.
Okay.
Kwa hiyo ili kuiridhisha familia na waweze kukuruhusu ukafanya udj, mtihani wangu ulikuwa ni mmoja tu, nisome nifaulu, then nikifanikiwa ndo mambo yanaendelea. Kwa hiyo yani kwangu mimi ilikuwa ngumu kwa sababu nilianzia kwenye ngazi ya familia. Kwa hiyo ikaenda ikaenda mpaka sasa hivi wanaamini yani kwamba huyu jamaa anaenda mpaka Marekani, Madubai, wapi sababu ya udj. Kwa hiyo wao wenyewe wanaona kabisa wana hii kitu yake, mwache tu afanye.
Kuna vitu vingi vya kufanya ambavyo vinamfanya mtu anakuwa maarufu, kuna uimbaji, kuna vitu vingi sana. Kwa nini ulichagua DJ?
Ni kitu ambacho nilikuwa napenda. Mi wakati namaliza chuo nilipataka kazi benki.
Sawa sawa.
Nilifanya kazi miezi kama miwili hivi nikaacha kwa sababu yani nikaona yani si kitu changu, yani nikaona yani sio kitu changu ambacho mimi nakipenda, unajua zile.
Ukapiga chini.
Kwa hiyo nikaendelea na mambo yangu.
Mtazamaji unatazama, hii ni FJTV Official. Niko na ndugu yangu D-OMMY. Ni kidogo unaweza ukashangaa kidogo, mtu mzima. Unajua kuna watu wanakutazama sasa hivi, acha kazi benki ukimbia kwenye DJ. Come on. Hebu cha msingi, hebu subscribe hapo kwa sababu tunaendelea kupiga story na story nyingi ambazo zinaendelea kuwepo hapa. Naamini sehemu nyingine hujawahi kusikia, hata kama ushawahi kusikia basi ni mara chache sana.
Yeah.
Uliachana na masuala ya kufanya kazi ofisini kwa ajili ya kupenda DJ. Pengine labda kuna mtu aliyekuinspire labda kifamilia, maanko labda mablaza ambao walikuvutia pia, ama ulikuwa unapenda kufuatilia ma radio TV?
Kwa bahati mbaya kwenye familia yetu hamna DJ, hamna msanii, hamna nani, yani ni mimi mwenyewe. Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda na mtu ambaye aliniinspire, nakumbuka nilikuwa namuona John Dilinga kuna siku moja kwenye kipindi cha zamani kwa inaitwa Akili na Nani Nani, alikuwa anahojiwa. Kwa hiyo yani kutokana na yale mahojiano yake nini, nikashangaa nimependa yani. Kwa hiyo na mimi nikaingia kwenye UDJ.
Unadhani kuwepo Clouds ndo kumekufanya jina limekuwa kubwa zaidi kuliko Times?
Of course Clouds imeniboost zaidi. Yani imeniboost, imenipa maujanja. Yani yenyewe kiukweli yani imenifungulia dunia na nimekuwa ninachotaka, unajua yani imenifungulia milango mingi sana yani sana sana.
Okay.
Yeah.
Watu wanakufananisha sana na ndugu yako Zero, kuanzia miili kwenye masuala ya scratching, maufundi ufundi nadhani yanafanania fanania. Watu wanakufananisha sana na mtu mwingine kama mara yake ya kwanza kukusikia sikia akifika Clouds, Ommy, no, Ommy na Zero kidogo inakuwa ni changamoto. Uje kukutana na challenge yote, labda pengine Zero anadaiwa ukaja ukashikwa, bana Ommy vipi, wala mtu akajua ndio wewe ndio Zero.
Au zero mayo.
Kufanana huku pengine anakuja kupatia adha yote.
Hiyo inatokeaga sana tukiwa tunaendaga mikoani, kwa mfano kama kwenye fiesta, kwenye jua la mwezi, kwenye tour, watu waga wanatufananisha sana. Of course Zero ni my brother. Unajua watu hawajui kitu kimoja. Zero ni DJ ambaye alianza, yani sisi ma DJ wadogo tulimuona yeye kutokana na udogo wake, lakini aliweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo Zero alitupa confidence sisi ma DJ wadogo na sisi kujaribu na kufanya. Hiyo confidence tulijengewa na DJ Zero. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye DJ industry ya Tanzania.
Okay, sawa sawa. Kutoka Times kwenda Clouds, ulituma maombi ama waheshimiwa walikuona bana jamaa anastahili kuwepo mjengoni?
Of course ni mimi mwenyewe pia kuna siku nilikutana na bosi Ruge Mutahaba.
Okay.
Yeah, nikamwambia nachokitaka na of course na yeye alikuwa na interest na mimi, kwa hiyo ikawa iko rahisi zaidi, lakini ni mimi mwenyewe nili approach kwanza.
Okay. Nadhani kuna sasa hivi unavuta mkwanja mkubwa sana kutoka pale na vitu kama hivyo. Watu wanaamini kwamba mtu mwingine kwa wanaume kufika sehemu kubwa kama ile uliopo sasa hivi Clouds, lazima huo unajuana na watu ama pengine utoe rushwa, na wengine wakiamini watoto wa kike wao mpaka watoe rushwa ya ngono. Kwa wewe, kwa niaba ya wote, labda tuzungumze tu kweli kutoka ndani ya moyo wako kuhusiana na hilo. Kufika pale ni uwezo binafsi ama pia lazima uwe na support ya mtu?
Kuna vitu vitatu vikubwa. Cha kwanza ni discipline. Nidhamu ya watu, nidhamu ya kazi zako, the way unavyofanya. Lakini kitu kingine pia ni ubunifu. Kwa nini kuchukue wewe? Yaani kwa nini kuchukue D-OMMY wakati labda kuna DJ Senorita, kuna nani? Kwa hiyo lazima ufanye vitu ambavyo watu wengine hawafanyi. Yaani ustand na kitu chako ambacho mtu mwingine yani mpaka bwana D-OMMY kafanya hii, unajua zile. Yaani unajua Clouds ni mkusanyiko wa ma DJ ambao kila DJ ana kitu chake. Kwa hiyo ubunifu ndo unakufanya watu wengine kukuona.
Okay.
Yeah, kwa hiyo yani sio kwamba unatoa rushwa, hamna hivyo kitu, hakuna kitu kama hicho.
Clouds, kuna ma DJ wengi sana pale na wanafanya vizuri zaidi. Kitu gani cha tofauti unadhani unacho tofauti na watu wengine? Ingawa si kwa watangazaji unaweza kumsema bwana jamaa ana sauti nzuri, jamaa ana vocal nzuri, anapangilia vizuri. Kwa ma DJ Clouds, kwa kweli tofauti wako ambao unajua bwana niko tofauti na ma DJs wengine.
Yani kiukweli hilo swali labda ni wewe mwenyewe ndio uniambie wewe unaona kitu gani tofauti, lakini mimi siwezi kukisema. Kiukweli mimi si, yani I don't know, labda wewe ndio uniambie, labda unaona kitu tofauti gani.
Ommy, kwenye game upo siku nyingi sana na lazima utakuwa unajua bana sehemu fulani hivi nadhani niko vizuri zaidi.
Yaani labda wewe utoe hizo comment, lakini sio mimi. Yaani mimi naona fresh tu yani.
Uone kama na kitu fulani hivi pengine labda DJ Steve hana, labda Mami hana.
Labda wewe uniambie, labda uniambie wewe, yani mimi siwezi kusema yani. Yaani mimi naona fresh tu kawaida kama niko kama wenzangu unajua.
Nipo naye nje ya boxi, tunapiga naye story D-OMMY kutoka Clouds FM, na ni moja ya ma DJ ambao wanafanya vizuri, wanapata mialiko sehemu mbalimbali kwenda kufanya tu DJ. Like so kazi nyepesi, lazima naye pia ana historia yake nyuma huku, lazima alifanye hustling.
Yeah.
Before ujawa DJ huku ulianza kwenye club ama ulianzia wapi?
Mimi nilianzia Arusha. Zamani sana. Nilianza kama mtangazaji wa vipindi vya watoto hivi, baadaye nikakua nikaanza kuwa na interest za udj, nikaendelea kwenye udj. Arusha nilianzaga kuna radio fulani inaitwa Mambo Jambo MJFM, nikaenda Triple A nikafanya, lakini kipindi hicho nilikuwa niko shule. Kwa hiyo ulikuwa huwezi yani ukirudi likizo ndo unafanya. Yeah.
Ulibatika baadaye labda kuingia class kwa ajili ya kujifunza zaidi ama tu ilikuwa tu ni utundu experience?
Hapana. Mi nimesoma IT.
Okay.
Kwa hiyo yani haikuwa yani sikusomea kwamba udj, ni kwamba ni mtu tu ambaye anapenda sana kujiongeza kupitia mitandao kama YouTube kama nini, the way ambavyo jinsi ya kufanya biashara. Unajua DJ sasa hivi imekuwa ni zaidi ya technique labda ku scratch nini, lakini DJ sasa hivi inaenda kwenye level ya biashara sasa. Kwa hiyo unajifunza jinsi ambavyo wenzetu wanafanya biashara, nikisafiri naona wenzetu wanafanyaje biashara. Kwa hiyo kutoka kule una vinduze unavileta hapa, then na unaona kabisa uki practice vile vitu na
Na maswali mawili naomba tumalize nayo mtazamaji, mtazama wa FJ, hebu endelea kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, subscribe hapo ili interview nzuri ambazo zinaendelea kuruka hapa ziweze na kufikia. Na usisahau kubonyeza hapo kwenye hiyo kengele ili kila taarifa inayofika basi wa kwanza pia kuzipata. Jina langu naitwa Pasco Kadushi PK Shalom. Naomba tumalize na haya maswali kadhaa. Swali la kwanza, upo Clouds. Radio ipi ambayo unapenda kuisikiliza nje ya Clouds? Ukiwa tumechili ghetto ama radio ama kwenye gari, radio ipi unapenda kuisikiliza nje ya Clouds?
Ukiachana Clouds, East Africa pia nasikiliza, nasikiza Times pia, radio mbalimbali.
Okay.
Unajua lazima usikilize wenzetu wanafanya nini pia na uweze kujifunza pia kupitia wao, labda kitu fulani ambacho wao hawana ukaweka, au labda lazima usikilize na wengine.
Okay. East Africa kipindi gani unapenda kusikiliza sasa?
Mimi ni shabiki mkubwa sana wa DJ Sama.
DJ Sama.
Kwa Cruise. Yeah.
Okay, sawa. Na Times?
Times Lil Ommy.
Lil Ommy, okay. Swali la mwisho. Kuna watangazaji wazuri sana pale Clouds. Yupi the best kwako wewe? Unamappreciate 100 kwa 100?
Au unataka kunichonganisha?
Hapana bwana. Nishawahi kupiga story na Bidazen. Anamkubali sana Ommy. Lil Ommy wa Times FM. Kwako wewe?
Mimi naona wote wazuri. Unajua kila Yani wote ni wazuri.
Sawa bana. Bana, Ommy.
Unajua wote ni wazuri, alafu kila mtu ana engo yake.
Wote ni wazuri ndio.
Unajua kwa mfano kama mtu kama Kennedy unajua ni mchimbaji, mtu kama Adam anafanya kipindi Kisilale, mtu kama Mami ana vitu, unajua ni kila mtu ana vitu.
Leo mchana umekula nini kwanza?
Leo mchana sijala kabisa.
Haujala Chakula cha mchana kule ulikula nini?
Nikula, ilikuwa ni asubuhi.
Ulikula nini?
Nikula matunda, breakfast fulani hivi. Mchanganyiko mchanganyiko, sio unajua sasa yani kama bagia, mandazi na chai ya maziwa.
Ndio vitaje bana. Bagia. Okay, kuna miogo, kuna viazi. Kwa nini ukuvila vile? Ni kwa sababu umechagua hivyo.
Havikuwepo.
Sasa ndo mimi bana, naomba mtazamaji basi angalau kwa mara ya kwanza ajue kwamba the best presenter ambaye anamkubali sana.
Naam.
Wapo watangazaji tupo wengi sana, lakini lazima kuna mmoja ambaye anakuvutia blaza. Please, exclusive for the first time in your box kwa mtazamaji anayekutazama kupitia FJ.
Mimi nawapenda wote bana. Unajua yani wote, unajua wote kila mtu ana kitu chake, unajua.
Lawama anaogopa.
Sio lawama.
Neno lako la mwisho kwa mafansi wako wanaokutazama labda.
Discipline is the key. Yani jua kwamba kila nafasi unaoipata itumie to the fullest, yani itumie vizuri, yani itumie, ng'ang'anie kwamba yani hujawahi kupata nafasi nyingine. Kila nafasi unayopata hata kama ni ndogo itumie vizuri, huwezi kujua nani yupo kwenye hiyo nafasi.
Watu wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii labda?
Kwenye Instagram DJ D-OMMY, kwenye Twitter @dvjd_omi, kwenye Facebook DJ D-OMMY, kwenye YouTube DJ D-OMMY Washawasha, kwenye Vimeo The International DJ D-OMMY, kote huko.
Okay, shukrani sana kwa time yako bro.
Nashukuru sana ise.
Bwana we, naitwa Pasco Kadushi ndio jina langu hilo, ama unaweza kaniita PK Shalom Instagram kwa jina hilo PK Shalom, utanipata hivyo. Mungu akubariki sana, lakini cha msingi hebu subscribe hapo FJTV ili uendelee kupata interviews nzuri ambazo tunaendelea kukuletea. Nilikuwa na my brother, umeweza kusikia yale ambayo ameyazungumza. Najua umeenjoy bana. Mungu akubariki. See you next time.
Nashukuru sana.
Unaweza tembelea kwenye website yetu ya www.fjproductiontz.com ama tembelea kwenye email yetu ya fjproduction4@gmail.com ama wasiliana nasi kupitia nambari ya 0753368900. Watu wote mnakaribishwa. Kizuri, gawana na wenzako.